Ya Kilifi, na ni kwamba wawakilishi wodi wanampigia debe wawakilishi wodi 29 kutoka kaunti ya Kilifi wameungana mkono juhudi za wakili George Kithi kuwania ugavana kwenye kaunti hiyo kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Wawakilishi wodi hao wanasema wanaoegemea muungano wa pamoja African Alliance unaongozwa na gavana wa sasa Amason Kingi. Wamesema Kithi amedhihirisha uwezo wake kuendeleza maendeleo ya gavana Kingi.
Sisi kama wakazi wa Kilifi na viongozi wa Kilifi tumemwona George Kithi kama half man, half machine, total weapon ambaye anaweza akalinda serikali ya Kilifi. Ndio maana tukamuita kama viongozi wa kisiasa pamoja na wananchi, tukasema ni lazima zile mbavu alizonazo, uwezo, akili na mapenzi kwa watu wa Kilifi, ya kwamba asimame kiti cha ugavana, na hiyo sisi tulisema haina reverse gear.
Tuko katika mkahawa wa Silver Palm hasusan ku unveil strategic plan ya gavana mtakiwa 2022 mwezi wa 8 ambaye si mwingine ni George Kithi. Na katika strategic plan tumeangalia vision ya vile gavana wetu hapa anataka kupeleka Kilifi County mbele baada ya foundation ile imetengenezwa na gavana anayeondoka, Gavana Amason Jeffah Kingi.
Chama ambacho kinatubeba sisi ni chama cha PAA, na nitalieleza ni kwa nini. Kwanza kabisa sikuja PAA moja kwa moja, nilijaribu kutatua ama kuliangazia macho sana jambo hili kwa sababu ni jambo ambalo pia lina mwelekeo katika matokeo ya uchaguzi. Chama cha ODM ni chama ambacho ndo kimekuwa na wabunge wengi zaidi na katika kila afisi ama ngazi yoyote ya mamlaka ndani ya kaunti ya Kilifi. Lakini wakati wa Gavana Kingi ndo kilikuwa kimebobea. Wakati wa Gavana Kingi alipojiondoa na kwenda katika chama chingine cha PAA, kumekuwa na tashwishi ya uongozi. Hivyo basi mimi mwenyewe nilipojaribu kuongea na viongozi wa ODM sikupewa ile hakikisho la kwamba ODM ina nafasi yangu, yaani ilikuwa tayari nafasi ya watu wengine imeamua, na kwamba hakuna nafasi ya kujiingiza kule hata kusikizwa.
Naam, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kwale itatutamatishia taarifa yetu mchana huu wa leo.